Asante sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Jicho la Nyumbani ni swala nzuri sana siku ya leo. Tumechelewa lakini ndio hivyo tena, ni uwezo wetu kuwa ndio hivyo tena, ni uwezo ambao uko juu yetu kabisa. Tuko ndani ya uwanja wa Sevu Stadium na kuna mechi hapa kati ya Young Boys na O3 ambayo inakwenda kufanyika pale.
Mais le mauvais jeu
Ni awamu ya pili ya GRS Cup na tunakwenda kuona wababe hao wa zone ya saba ambao wanakwenda kupiga siku ya leo. Sevu ni uwanja ambao unakwenda kuaminika sana na shirikisho. Na leo uko nami sote sana maziwa mzee kubandika na kubandua, twende mpaka dakika 90. Mali iko upande wa O3, cheza kwake kule kama kawaida. O3 wanacheza, wanavalia uzi yao ya kijani na michirizi nyeupe kama kawaida. Young Boys ni jezi yao ya nyeupe na bukta zao za blue na michirizi yao ya blue ambayo inawafanya waende wapambane vya kutosha. Mali iko miguuni mwa sema nini, offside. Ni offside kabisa, anakwenda kukamatwa hapo mchezaji wa Young Boys.
Ni kwamba timu ya Young Boys ndio wanaoongoza kwa kuwa na offside nyingi sana. Hata pale kwamba mwalimu aliwaonyesha mchezo gani wanatakiwa kucheza, kama sio mchezo wa kubasi pale basi.
Tukumbuke hii ni mechi ya kibabe sana. Simba anakwenda kuanza kwake nani pale, namba 7 mgongoni, anarudisha tena kwake Simba, team captain, kwenda kupiga mpira mrefu kule, sema no offside.
Mpira mkubwa
Ni offside.
mais hors-jeu.
kwa mara nyingine tena
Ni offside ambayo amekwenda kukamata mchezaji wa O3.
Le qui a
katika eneo sahihi la kupotea tafsiri ya
signalé cet hors-jeu. Balle en direction de
Line 2
bendera ambapo
Young Boys.
naona anasimama Audrey na line 1 anasimama Mputu.
5 Young Boys.
Kwake nani kule, tafuta na namba 7.
Toujours numéro 7, Young Boys envoie le ballon, il charge.
Mali anakwenda kupita bado haijatoka, inakuwa ni goal kick. Weka mita 6.
Voyons
Weka mita 6 pale ili tuanze. Tayari wameshaanza. Cheza kwake Simba kule. Simba cheza kwake namba 7. Simba tena. Simba anapiga mpira mrefu sana kwa kumtafuta namba 17 mgongoni.
Shaka mzaliwa
Maji inaenda nje, itakuwa ya kurusha na ni faida wanaipata O3 School.
par le numéro 7.
Asku kwenye umiliki wa ball, mpira ni mali ya Asku.
Amesharusha haraka haraka kule kwa kumtafuta nani kuna Mwanga Majalo. Hatari.
Kwake
Semaje offside?
Ah, mauvais jeu,
Offside.
eneo sahihi la kupotea.
Namba 11 kwashapigiwa V pass ile.
Moja kati ya wachezaji
mauvais jeu.
pamoja na
Penyezewa nafasi nzuri sana. Ilikuwa na kazi yake kutumia tu kwa taka kucheka na nyavu.
mchezaji ambao ana status kubwa sana,
Piga mpira kwa kumtafuta namba
sana na ngumu. Mpira umefika kwangu kwamba nipige danadana
15 Young Boys.
Asku wamemwachia namba 5
Il laisse le numéro 7 balancer.
Ameshaanza haraka haraka kumtafuta namba 8 kwenda kucheza kule.
Le numéro
Kuna mtu kavishwa kanzu hapo, anambia unataka taulo au unataka dira.
26, toujours, s'en va.
Namba 26 beki mahiri sana wa Young Boys kwenda kuanza kwake Simba, team captain Simba
Et qui est là? Le numéro 8, Boys. Il cherche l'autre là.
kwenda kutoa mali eneo ya hatari, cheza kwake namba 7, mali imekataliwa tena, bado wanamiliki O3.
Une très longue balle en direction de Boys.
O3
Toujours d'abord au milieu du terrain.
kwenda kutana na nani, sema faulo
Lance
ametendewa madhambi
na kadi ya manjano inakwenda kutembea kwa mchezaji wa
le carton donné par le numéro 7 de Young Boys.
Young Boys.
Jemba bila kusahau yeye ndiye anakwenda kusimamia sheria zote 17 za
Le numéro 18 qui lui a classé, mais
nani atakaye kukutana na AFD hapo mbele, nani atakaye kwenda
balle au milieu du terrain.
na bila kusahau hiyo ya
Le numéro 4, le capitaine de l'équipe.
Abe 3 Abe walifaulu jana kwenye uwanja huu. O3 piga mpira mrefu na Teresa beki ni mali ya goalkeeper.
kwenye
Ameshapiga mpira muwazi kabisa goalkeeper wa Young Boys Chief kwenda kupoteza mali.
Est en direction de numéro 14,
Cheza kwake Chief, cheza kwake namba 15 mgongoni, mtaalamu wa boli anaangalia atacheza na nani, anampakua mtu kwanza, toa v pass kwake Chief, Chief, Chief. Nini bale, mali inapita nje, kapishana na gari ya mshahara,
Un ballon en direction de Boys.
kapishana na gari ya mshahara, katangulia pesa, pesa inakuja.
Mpira hapa pembeni
Cheza kwake team captain Young Boys, tafuta kule namba 15, nagusa kule, kampishia namba 5,
Numéro 3, le capitaine de l'équipe,
mpira wapi? Amekataliwa na Isaac yuko chini, namba 20
Heureusement, les joueurs
poteza mali namba 7 O3
de Asco,
kidanganya hivi
dandia,
mais ça, ce n'est pas un jeu, s'il vous plaît.
kwenda kumvaa mzima mzima kwamba hawezi ukapita.
Mauvais jeu des joueurs de Young Boys.
Sasa nitakuachia mimi wewe ni mimi
kamdandia, kamdandia, sema njoo nibebe bwana. Meshaanza haraka haraka O3
kwa mara nyingine tena
kwenda kucheza ovyo sana
Asco lance,
wameanzisha
kwake Simba,
mpira ni mali yao
piga mpira wa chini chini, bado mali na nane, piga
a lancé
ni goal kick.
une course
wakipeleka miali yao ya
Kanyosha mguu sana mzaliwa Kashindi, kwa nampima Mandela na kumuuliza upo au haupo?
ambapo imebeba
Mandela akamwambia nipo hapa, lakini mpira utanifikia.
lakini kuliona lango la
Piga kichwa pale kwenda kataliwa.
de l'équipe Young Boys.
ni ngumu katika upande wa
Il donne là encore.
bado.
Saka mali imepotea ile, tayari anacheza chini chini chini,
Ameweka mpira mzuri, imekataliwa. Chelo amebabatiza mtu hapa, amesimama imara, la sivyo tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Young Boys wameanzisha tena safari yao, ndio mwendo,
wameshaanza kwake kule,
La balle en direction
mpira imewekwa
kwake Chifu, piga mali ovyo,
Young Boys au milieu du terrain. Le Young Boys est toujours
potezewa tena kule
amekataliwa hatari katika lango la amechachafya kwanza
kwake nani kule, hatari, amruza hatari nini, mzaliwa, mzaliwa, mzaliwa Kashindi
kubadilika
anakuwa wa kwanza kuingiza watu uwanjani, anakuwa wa kwanza kuwafanya mabinti na vijana wadogo washerekee na wacheke. O3 Asco wanapata bao lao ya kwanza kabisa kuongoza.
semblable et là,
Hii ni TRS Cup awamu ya pili.
il n'est pas pris le tir
Mzaliwa Kashindi, mtaalamu wa boli, kanyanyuliwa na mashabiki.
par le numéro
Bado mechi haijaisha, bado mzima mzima.
1 d'Asco. Un but, s'il vous plaît, d'Asco.
Young Boys hawaamini kinachotokea.
Nous voyons
Young Boys watajiuliza mara mbili mara mbili, ni nani kawakosea hivi? Mzaliwa anakuwa mtu mwenye msumari ya moto sana. Nilisema mzaliwa ni mchezaji wa kuangaliliwa sana. Nilisema mzaliwa sio mtu wa mchezo mchezo, sio mtu wa kucheka cheka naye sana. Umwangalie kwa makini, jicho jingine. Ukienda vibaya na kuadhibu kweli kweli. Amewazibu sana watu wa Young Boys. Mandela hajaamini, nyavu yake tayari imeshatikiswa. Moto wa siku moja, Young Boys hawajapata kitu mpaka sasa.
huzuni imekwisha kuonekana kwa sababu ni kama gari ya moto hivi.
milieu du terrain, s'il vous plaît.
Yanga Boys hawajaamini kwa kilichokwenda kutokea. Alibabatiza akamdanganya, unaweza ukarudisha wewe mwenyewe hapo.
Première mi-temps.
Alidanganya kwa kupata ubongo. Tafsiri yangu kwamba nenda ukamwangalia golikipa wa Yanga Boys kwenye mikono, utamkuta na furusi ya
Ameanza kwake kule, Young Boys wamekubali.
Afu mabao ni 1-0 dhidi ya
Toujours la balle au milieu
Mecheza kwake Hakimu, Hakimu ameshapoteza.
de l'équipe.
Mtafuta nani kule wa kwanza ni beki, bado Hakimu nyosha mguu wake
A lancé, mais à l'extérieur.
shabiki moja hapa ameniambia kwamba mpira kama na hiyo
na mali inakuwa ni goal kick.
aonekane kwamba kwenye eneo la
Tayari ameshaanza kwake kule Simba, mtafuta namba 11 mgongoni ambaye ni Shuku, poteza mali
Milieu du terrain, il dribble,
kwake Hakimu, mali inakuwa ni ndefu sana, mchawi mwendo
anaelekeza kurukaruka mtoto akiwa anatambaa ile nyumbani tunaita
amesharusha haraka haraka, bado wamerusha kwake, mtafuta namba 11
Mwalimu aliwapa vijana wake mbinu ndogo tu na wakakwenda kufanya mambo.
Simba. Mali imetoka nje, itakuwa ya kurusha kuelekea upande wa O3. Faida wameipata Young Boys.
Young Boys, il lance.
Cheza kule kwake mtafuta team captain, lakini mali bado anadhibiti, anasema imeshatoka, inakuwa mali ya kurusha.
Voilà le capitaine de l'équipe Young Boys. La balle sur les 3 mètres. Nous voyons encore une 5 la
Msambia amesharusha mali kwa kumtafuta
6.
Ngena, amechezewa makosa.
Il y a le numéro 18 qui va mettre numéro 8 sur la terre. Il s'incline toujours sur la terre. Il s'incline sur la terre. Il lance.
Simba ametoa mali kwa kumtafuta mfungaji wa bao, yule ni Samuel.
Saba mgongoni kutoka Asco Samuel,
Samuel anadhibitiwa.
wote wako chini.
Samuel est toujours sur la terre.
Refa anasemaje?
Sur la terre.
Tuondoke, mchezo upo. Hiyo ni fair challenge kwa faida
La balle en direction de
15 mgongoni, imejibiwa kwa
wote Young Boys.
Boys, numéro 15.
hatari katika lango la Yanga Boys.
Il y a là le numéro 8 de Young Boys.
Kataliwa pale katikati, Mwanga Majalo kuliko kumtafuta
Amecheza ndivyo sivyo na mpira kugombania 50
Numéro
namba 8.
hiyo
Young Boys, il joue avec
Toa mali nje, inakuwa kurusha kuelekea upande wa O3. Faida wameipata Young Boys.
kama jinsi Wayahudi walivyomsulubisha Yesu Kristo, na yupo chini mwamba hapa, namba 7 mgongoni Samuel, namba 7 kutoka Asco, akiwa anaotolea maumivu, na mwamuzi naye amekwenda kumwangalia kuna nini, na namba 7 naye kumwambia mwamuzi kwa hiki ambacho kilitendeka hapa, vipi wewe kwenda kukiona, walinitendea madhambi, mashabiki wakisema kwamba wewe ni Mungu. Mwamuzi akaona isiwe kesi, mashabiki
Refa anaruhusu, amesharusha haraka haraka,
le numéro 7.
tafuta namba 7.
mpira umeanzishwa pembeni hapa kwake nahodha wa Young Boys Mchofu kwenye 18, imejibiwa Isaac,
Capitaine de l'équipe lance le ballon.
Nini bado mali
cheza ndivyo sivyo, bado amesafishwa
Balle.
kwenda kutoa shukurani,
ule mgongoni Chelo na 4
C'est le milieu du terrain.
sema faulu.
na yupo chini hapa mchezaji wa Asco, bila shaka huyu ni Stone namba 3 mgongoni,
Il y a un joueur d'Asco qui s'incline sur la terre.
yupo chini Stone amekwisha ambiwa na
Il se lève.
mchezo wakati huo ukiwa umeanzishwa tena pembeni hapa, bila kusahau matokeo ni bao 1-0 ambapo Asco ndio anakwenda kupeperusha bendera ya ushindi katika
L'arbitre ordonne de jouer. La balle est
Mali ni ya kutoka, inarushwa kuelekea upande wa O3 Asco na faida wanaipata Young Boys.
dhidi ya Young Boys. Wameanzisha
Tayari sharusha mali lakini wanidhibiti vile vile Young Boys. Cheza kwake Chief Kiumbe.
naelekeza mpira wapi?
Chief.
Chief anaangalia atacheza na nani?
Dribble une et deux fois.
Chini na kujaza kwenye 18 Simba kwa kichwa
Simba kama simama kwa nyuma kwa ajili ya ulinzi.
kwa juu, mpira ni mali ya Yanga Boys
Il lance.
Cheza kwake kule.
hatari katika lango la Asco
Mali imeenda ovyo, inakuwa ni goal kick.
Le numéro 11 est arrivé en retard.
kwenda kwa nje.
Sema weka mita 6 hapo.
En direction de sortie.
Anapoteza mali Chief Kiumbe. Tafuta kwake mfungaji wa bao mzaliwa, mtaalamu wa bola, anapigia nani sana pale, mzungusha mtu pale, faulu,
Il dribble. Lance le ballon.
Sema ya kwamba niko hapa kwa ajili ya kutenda haki.
L'arbitre central il tire.
anaruhusu
Amejaza mpira huo mkubwa,
Goal.
piga mpira mrefu sana, free kick ile ameipiga mrefu, alikuwa ataka afunge mwenyewe.
alipewa mbinu na mwalimu wa Yanga Boys kwamba unatakiwa kuondoa mpira huu eneo la tukio.
Le gardien de
Mandela chap chap kwa haraka haraka, anaanza kwake Eritie kule nyuma,
Namba 5 kila ameweka mpira kwake Chelo,
cheza kule, kuna mtu anapotezwa kule.
un croche très regrettable.
umeanzishwa tena pembeni, imewekwa tena kwake namba 11
Mandela cheza kwake nani kule, tafuta namba 15, lakini mali imeenda ovyo, kwenda kujibiwa na Simba kule.
Chomaré qui cherche.
Beki mahiri sana wa O3 Asco amekwenda kutoa mali eneo ya hatari, sharusha ni mali ya kurusha kuelekea upande wa O3. Faida wanaipata Young Boys. Heritier
Chelo amecheza mpira mkubwa nani hapa Chifu tena hatari
piga mpira kule kwenda kugusa kwa Chifu. Chifu attention, abado piga kidogo kidogo,
Il a tiré au poteau.
mara nyingine tena
ni fair play.
awela hao
Piga mpira katikati ya uwanja, goalkeeper wa Young wa Otrasco Safari Cloud
Ni neno amegongewa mtu wa kwanza na mali amedanganya na mpira kama anacheza
cheza kule kwa kumtafuta nani, Shukuron Bilos, na mtu kapotezwa.
yake kwamba
Kuna mtu kapotezwa hapo.
na mwalimu Asku
Tafsiri ya mwamuzi anasema amechezewa mazambi.
kichwa na maamuzi hayo kutoka kwake mwamuzi Jemba, na Jemba amekwisha sema kwamba ilitokea. Chifu anamwambia Jemba, nini baba, imewisha, mpe kadi huyo.
Sema pale chifu, we ni naoza.
Anamwambia hali ya utulivu wa hali ya juu, kwa sababu michuano kama na hii mimi naijua sana.
Il y a des joueurs
Mpira kweli umeanzishwa hapa
par la
Piga mpira kule kwenda kukataliwa na namba 18 wa Otrua ambaye ni Monga, kwenda kukataa kule Dakaf, mali imepotea
pembeni, imejibiwa kwa kichwa cheza vizuri namba 3 Asku ameweka mpira tena kwa yule yule
kwake Yusufu tena mzaliwa Mwanga Majalo kwa kumtafuta nani kule.
Tir.
Asalale, kumekucha uwanja wa zoni ya 14, kumekucha.
Il y a un joueur.
Otrua Asku anainua tena mashabiki. Beki wa Young Boys anakwenda kuijaza gamba kambani.
Young Boys 0.
Ameona mambo sio mabaya sana kwa upande wake, akasema hata mimi nicheze hivi hivi. Amelazimishwa. We mzaliwa wewe, umewaotea nini watu wa Young Boys?
ni kocha
Umekwenda kuparazwa na akaisukumiza ndani beki wa Young Boys.
Voyons les spectateurs de Young Boys,
Wataulizana wamekosea wapi.
katika safu ile ya
mais les sont toujours heureux.
Bao la pili, Otrua 2 Young Boys 0. Kipindi cha kwanza mpaka sasa
na mpira ukiwa katikati ya uwanja
meshaanza kwake Young Boys. Chifu amechoka kweli kweli.
ya Yanga Boys wamekwenda kupotea kichapo hapa,
Kwake nani? Hakimu.
potea kichapo
Hakimu wa Young Boys anawapakua pale, anaangalia atacheza na nani,
Par un but Young Boys,
anamtafuta Dekaf team captain. Chezo wa faulu.
en direction de
Tafsiri ya mwamuzi,
un coup franc.
tafsiri ya mwamuzi anasema ni faulu amechezewa Dakaf na wamepata free kick sehemu nzuri sana Young Boys. Je, watakwenda kujibu? Watakwenda kuinua mashabiki ama vipi?
na ni mpira wa free kick kuelekea lango la Asku.
Young Boys
Yanga Boys wamekwisha otea kichapo cha kufa mnyaturu hapa.
0.
Tafsiri yake kwamba Asku ndio anazidi kupeperusha bendera kwa mawili
Dakika za nyongeza, aidha tuseme dakika 3 inaombwa kuongezwa hapa kipindi cha kwanza.
yamefunga
45 imeshakwenda kukatika na wanaenda kuongeza sasa, ili tuangalie dakika 3 tu
wazee wao waliwapa, na tafsiri yake kwamba ni dakika 3 za kufidia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Bonne minute restante
kwenda kuruhusiwa.
Katika dakika zile 3
Numéro 26.
Chifu Mwanga Majalo kichwa kule kule kule, kona,
ameujaza pembeni mpira mkubwa, amekwenda kubabatiza mtu. Tafsiri yake kwamba ni kona, kona kwa faida ya Yanga Boys.
pata kona kick mpaka Young Boys.
C'est toujours défi pour l'Asco, 0 pour la Young Boys. Les joueurs de Young Boys.
Ni kona, Yanga Boys ndani, kwa kichwa, bado mshika kwake goalkeeper,
Mwanga kona kule, goalkeeper bado mpira unaendelea,
mshika ni ule ule
kosa nafasi nzuri Young Boys,
namba 5 akiwa chini akiugulia maumivu,
faulu.
Le numéro 5 a bien sauvé le ballon.
pamoja na golikipa wote wapo chini, kizidi kugusa na kula
Tafsiri ya mwamuzi anasema ni faulu, kosa nafasi nzuri sana.
Mpira umeelea pale kwenye box, lakini wameshindwa kutumia nafasi Young Boys.
Les joueurs
Na mwalimu wa ASKU naye akiwa chini hapa akizidi kutengeneza mbinu nyingine ambapo ni mbinu inaitwa silaha hiyo.
les Sapins, gardien de but les 5.
Mwalimu huyo anatengeneza silaha nyingine, ni silaha nzito hizo ambazo anakwenda kuchorachora hapo chini. Tafsiri ya mwamuzi na mwalimu akisema kwamba ligi nyumbani
Dakika 2 imeshakatika kwa zile tatu zilizoongezwa kipindi cha kwanza, mabao 2 kwa O3, 0 kwa Young Boys. Kwenda kuruhusiwa.
kwa hapo kando mpira ASKU ameanzisha mpira pembeni hapa kwa namba 5, namba 5 naye ameugusa, ameweka pembeni hapa kumtafuta Chief, ameweka mpira tena pembeni Suarez,
Simba yuko nyuma ya ball. Naanza kwake kule nani? Sambia Chifu anakwenda kuimiliki mali. Piga kijiko kidogo kule.
Toujours avec le numéro 15.
waziri wa kuzuia tena kwa mara nyingine anazidi kufanya kazi yake ambayo ilipewa na mwalimu, amezuia katika kipindi kilichopita ndani ya zile dakika 3 za kufidia
Kwenda kupoteza mali bado Sambia. Mali ni ya kushuka. Toa mali eneo ya hatari Msambia.
kipindi cha kwanza. Mpira kupiga kwa kichwa na Chief ameweka pembeni kumtafuta Chero.
Wa kwanza ni Chifu. Kwenda kucheza kwake Ritie.
Chero ameona isiwe taabu na amemrudishia tena golikipa, wakizidi kupresa golikipa wa Young Boys ameona
Lishatupia bao la pili yeye mwenyewe.
Tire en couverture, cherche le
leo saini kumtafuta nahodha, pembeni
Tafuta kwake Dakafe,
capitaine
imefika kwa nahodha,
amegusa kwa kichwa
bien joué
amepigwa kwa kichwa.
Msambia kwenda
Waziri nyuma kuzuia namba 5
par le numéro 8.
kuzuiliwa na Hakim.
Il y a un
alikubali
Anaipakua kule kwa kumtafuta
handicapé qui se sur la terre. Je pense que
pembeni kwa namba 11 kutoka Young
Shomari.
l'arbitre central va
Boys.
Shomi
dire il y a là,
Dakafi na Paul wameweka mpira pembeni hapa
cheza kwake nani pale?
Young Boys est toujours
kwa namba 5, ameucheza mpira
Cheza kwake Asende.
au milieu.
tafsiri yake kwamba ni big
Mali inaenda ovyo. Inakuwa ni chakula cha goalkeeper. Safari Cloud wa O3 ndio goalkeeper ambaye yuko na boli sasa hivi. Udambu udambu huyo wa goalkeeper. Dakika 45 zimetamatika ndani ya uwanja wa Save Stadium. O3 wakiwa mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Young Boys.
Abedi TV, jicho la nyumbani.